Kama Yesu ambaye system ya mbinguni ilikuwa imesema ni lazima apande aubebe msalaba, lazima asulubiwe, ni lazima ukomboe dunia, na ilikuwa ni wakati wa ukombozi wa mwanadamu. Ikiwa Yesu katika mazingira hayo alifika mahali ambako yeye mwenyewe alivunjika moyo na akakata tamaa na akatamani kubadilisha mfumo wa maisha yake, akatamani kubadilisha maudhui ya maisha yake, akatamani kubadilisha mpango mzima wa maisha yake kwa sababu ya ile Gethsemane ambayo alikuwa anapitia. Sasa nikajiuliza, alikuwa anataka kubadilika hivi, angeitwa nani leo? Eh? Angeitwa nani leo? Yaani leo tunasema tuna Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, mwana wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kama angebadilikia pale Gethsemane, leo angeitwa nani? Na mimi nataka niseme hivi, wewe ambaye unapitia Gethsemane yako leo na unataka kubadilika, unataka uitwe nani? Na jiulize tu kwamba Yesu angeitwa nani? Na wewe unataka kukimbia kulingana na maumivu ambayo unayo, na wengine wanataka kujiua, mwingine anataka kukimbia kwenye ndoa, mwingine na amekata tamaa. Nataka nikuulize swali moja, unataka kuitwa nani? Unataka uwe nani? Unataka kupoteza address yako, anwani yako? Na Biblia inasema kila mtu duniani ana anwani yake. Na unataka kupoteza your address, anwani ambayo Mungu amekupa hapa duniani. Kama umeandikiwa anwani ya mfanyabiashara, wewe ni mfanyabiashara tu. Kama umeandikiwa anwani ya kuwa mchungaji, wewe ni mchungaji tu. Kama umeandikiwa anwani ya kuwa mama au kuwa baba, wewe ni mzazi tu. Usikimbie kwa sababu ya Gethsemane yako. Hivi Yesu angekuwa pale Gethsemane anasema hataki kukinywa kikombe hiki, mapenzi yako Mungu yatimizwe, lakini mimi binafsi kwa utashi wangu ningetamani hichi kikombe kisini, yani kinipite, nisinywe, nisipitie kwenye hii njia. Hivi angetaka aitwe nani leo? Na asingekunywa kwenye hicho kikombe, angeitwa nani? Hivi wewe usipopita kwenye haya mapito utaitwa nani? Hivi unapojaribu kukatisha na kujaribu kuondoka na kujaribu kudilute, yani kama unajaribu kuchanganya changanya au kupooza na kutumia njia rahisi za shortcut, hivi unataka uitwe nani? Naona kama unataka kupoteza anwani yako. Na mahali pa Calvary, mahali pa Gethsemane ni mahali pa kupoteza anwani. Na unachopaswa kupigana nacho kwa sasa ni kung'ang'ania anwani yako. Angalia sana address yako. Hapo Gethsemane wengi wamepotezea hapo anwani. Amepoteza anwani, wengine wamepoteza anwani ya heshima ya uzazi, wamepoteza anwani ya heshima ya utumishi, wamepoteza anwani ya maisha, wamepoteza anwani. Na kuomba ikiwa Yesu alibaki na anwani yake, na neno moja tu nalolijua, mapenzi ya Mungu yatimizwe katika kikombe ambacho unapitia. Mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haijalishi ni mambo gani ambayo unakutana nayo. Na mimi ningetamani asubuhi ya leo kukufutia moyo, kuungana pamoja na mwalimu, na najua Roho Mtakatifu anataka kukufariji. Na sala yangu ya asubuhi hii ya leo, ningependa kuimba pamoja nawe wimbo nambari ya 361 katika kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu. Imba tu pamoja nami pale ulipo, kama uko kwenye gari, kama uko nyumbani. Na ndiyo sala yangu, umngojee Bwana moyo wangu. Pale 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 kwenye Gethsemane, usibadilishe anwani yako, uambie moyo wako mngoje Bwana, maana mapenzi yake yatatimizwa. Haijalishi madeni unayopitia leo, haijalishi aibu, fedheha ambazo umepitia, haijalishi magumu ambayo umekutana nayo, lakini umngojee Bwana. Na hiyo ndio itakayokuwa ni sala yetu ya siku hii ya leo. Imba pamoja nami. Kama una kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu, unaweza ukaangalia kwenye simu yako au kama uko nyumbani, na ningetamani uimbe pamoja nami. Lakini pia wale wanaotufuata kwa flat screens wanaweza wakaimba pamoja nasi kwenye ubao wako kwenye flat screen yako, na unaweza ukaimba pamoja nasi. Umngojee Bwana moyo wangu, umwambie yote ana huruma. Acha hofu, jua likicha, giza linashindwa na mchana mzuri. Huzuni zako zikizidi, Mungu wa rehema anakulinda.